Yes, bwana, mwendelezo wa mashindano ya Dream Inter College 2024 leo yameendelea katika viwanja vya Teku, na mchezo uliopigwa katika uwanja wa Teku hasa upande wa netball ulikuwa ni kati ya wenyeji Teku dhidi ya Mbalizi, na mchezo umemalizika kwa dakika 40, kwa maana wakigawana dakika 20 kwa dakika 20, dakika 40 zikitimia na timu ya Teku ikifanikiwa kusonga mbele kwa kushinda magoli 26 kwa 23. Baada ya kumalizika kwa mchezo huu, hapa nipo na wachezaji wa timu zote mbili. Tunaanza kuzungumza na wachezaji, tujue wachezaji wa timu ya netball upande wa Mbalizi ambao leo wameweza kupoteza mchezo huu, shida ilikuwa ni nini, na je, walitegemea hiki ambacho kimetokea siku hii ya leo?
Kwa majina naitwa Amina Kalagese. Mimi ni mchezaji kutoka Mbalizi. Leo tumepoteza mechi, lakini haikuwa lengo letu kupoteza, ni kwamba imetokea. Katika mechi matokeo ni matatu: kuwini, draw, kulose. Kwa hiyo sisi tumepoteza, ni kwamba ni kwa bahati mbaya, lakini tulitarajia sana kushinda katika mchezo huu.
Umejifunza nini kama mchezaji kupitia mashindano haya?
Nimejifunza vingi kwamba kwenye mechi unatakiwa usije na matokeo mkononi. Kama sisi tulijiamini kwamba tunashinda, lakini imetokea bahati mbaya tumeweza kushindwa. Lakini next time hope tunaweza tukafanya vizuri zaidi ya leo.
Na kwa hiki ambacho kimetokea leo, ulitarajia kama mchezaji?
Hapana, sikutarajia, japo sisi kwa upande wetu kuna wachezaji wameumia, kitu ambacho pia kimesababisha kwamba kupoteza wachezaji ambao tuliwaamini zaidi katika mechi hii. Lakini hope next time tunaweza tukafanya vizuri zaidi.
Asante, shukrani.
Asante sana.
Bwana, hiyo ilikuwa ni kwa upande wa mchezaji akizungumzia namna ambavyo mchezo ulikuwa siku hii ya leo, lakini bado ninaungana na kocha sasa tupate maneno mawili kutoka kwake. Kiufundi, mchezo huu kwake yeye ulikuwa ni mgumu kiasi gani? Karibu kwa majina.
Asante. Kwa majina naitwa Kelvin Noel Chipindula, ni kocha wa timu ya Mbalizi Institute of Health and Science. Kiukweli upande wangu mchezo ulikuja kuwa mgumu kuanzia kipindi cha pili kwa sababu kuna baadhi ya mchezaji wangu alipata majeraha, lakini kiufundi zaidi nadhani kwenye matokeo, kwenye mashindano kuna matokeo mawili, kufungwa au kushinda. Haikuwa upande wetu, lakini kwa upande wetu tumejitahidi inavyokuwa. Hongera kwa Teku, lakini kwa sisi next time I think we gonna be good, au sio?
Na penginepo una nini la kuambia wanaobaki kwenye mashindano haya?
Mimi nadhani na cha kuwashauri, mashindano si rahisi. Kitu kikishaitwa mashindano ni kigumu. Kwa hiyo wasitegemee, inawezekana sisi wakatuona ni warahisi, wa mbele watakuwa wagumu zaidi ya sisi. Kwa hiyo wajitahidi kutengeneza timu yenye competence kubwa na wenye vision nzuri. Kwa hiyo nadhani hao kwangu ni hao ndio ushauri wangu wa bure tu. Kwa Asante sana.
Kila la heri. Karibu tena siku nyingine.
Nashukuru.
Asante. Bwana, alikuwa ni kocha wa timu ya netball upande wa Mbalizi akizungumza baada ya kupoteza mchezo wa siku hii ya leo.